Baadaye nimekuja replay kumuona yule namba 7 kwamba kidogo Mkorea, Mchina, Mjapani sijui.
Baadaye imekuja kureplay yule namba 7 alikuwa offside. Mjapani alikuwa offside, alikuwa offside.
Dr.Leakey.
Alafu hebu niambie, hebu nipe kwanza niambie habari ya Genk. Wewe unazungumza, unajifunza Flemish ile lugha yao au hapana?
Da, ile nimeikataa mimi.
Kwa nini bwana?
Eh bana, vipi jamaa?
Wakongomani wote unazungumza, unajua. Kwanza hebu niambie, Lubumbashi ulijifunza Kifaransa au kujifunza?
Nafikiri kidogo nakielewa nakizungumza.
Kidogo. Na Kiswahili yao ile ya jamaa yangu wa Yanga, nani anaitwa huyo Yanga?
Zaela.
Basi fika hata uongee naye. Kwa wapi yule Lubumbashi au wa Kinshasa yeye?
Wale wa Kinshasa wale.
Ah, yeye ni wa Kinshasa. Hebu niambie kwanza, ulikuwa umewapania Liverpool au bahati bahati tu chance imekuja?
Hamna, mimi nafikiri kazi tu ile. Kazi siku zote inakuwa iko pale kwenye level ile. Inategemea Liverpool or whatever.
Alafu unajua nikwambie pale bahati yako alilala kidogo, unajua?
Yupi huyo?
Huyu ambaye ulikuwa umempita, unajua? Yule yeye alishangalia anataka kurudi hivi, unajua walimwambia, yani wale wenzake walimwambia muangalie huyo.
Hiyo ni mechi ya pili ya kwanza.
Ya pili, ya kwanza sitaki kuzungumza basi, umechezea kama Alan Shearer pale, umemparamia yule, kwanza sikutegemea. Wewe na kilo zako 50, mimi sikutegemea kama unaweza kumparamia mtu. Kwani unafikiri Waingereza kwa nini walipenda lile goli? Kwa sababu ulivyomparamia yule.
Kwa ndo magoli yao ya.
Sifa alikuwa Fabinho, alikuwa na yule nani?
Alikuwa Milner.
Alikuwa Milner, mkongwe, kumbe ulimparamia mkongwe.
Nilimfahamia mkongwe.
Alafu wewe kifaru yule usimuone vile au umesahau?
Namjua, nimemuona vizuri. Nimemuona.
Sasa hebu niambie, nipe kwanza habari ya Ubelgiji. Kompany karudi, Anderlecht watawapa tabu mwaka huu au unafikiri nini?
Mimi nafikiri wako kwenye difficulties, hawafanyi vizuri.
Wanafanya vizuri.
Wamesajili wachezaji wale wakongwe wakina Nasri, wakina Chadli, lakini still hawafanyi vizuri.
Najua. Bado.
Wako chini. Wana timu nzuri, wanacheza mpira mzuri, lakini matokeo hawapati.
Lakini mbele nafikiri umaliziaji wao sio mzuri bado. Alafu hebu niambie Genk kule, unajua uko pembeni, sijui kama wanajua kule pembeni kidogo uko unaenda mjini unatembea, sawa, Wakongo wako wengi Ubelgiji najua na, lakini uko unatembea haraka wanakugundua pale, wanakujua.
Kwa Genk ya dakika moja tu ambayo ninakuwa nje.
Alafu sasa nitakwambia kuna ndugu yangu uko Genk, nitakukabidhi kwake, wako wengi.
Okay. Sawa.
Alafu na mwingine tena yuko Brussels. Lakini sasa mimi sitaki kukaa huko bwana, mimi nataka uondoke sasa.
Inshallah.
Mungu akujalie, yani hizi kazi ulizonifanyia hizi mechi za Liverpool inatosha. Napoli bado unaongoja, unataka nao kuwajaribu. Unataka kuwajaribu. Koulibaly unalionaje kwanza? Unajua linakali na kulia biti lile, unaliona? Saa zote unajua mimi ninamuona kabisa ule saa zote yuko anapiga kelele cover hapo ili abaki apate ile chance ya
Mzuri yule jamaa. Beki mzuri sana.
na sana.
Mzuri sana, tough.
Ase, ana nguvu. Ana nguvu yani inataka nini? Sasa wewe unafikiriaje hapo? England agent wako anasemaje? Sasa na wageni hapa.
Ah, okay.
Unajua timu moja maarufu sana Colombia inaitwa Independiente Medellin, ndio huyu rais wao anakuja.
Independent. Ah, nakuja
Kwa hiyo ndio nampokea hapa. Lakini sitaki ushabiki wenu wa kuja kuchukua chukua. Huyu tumeongea inatosha. Sasa nimefurahi kwanza, nimefurahi kukuona.
Haina shida dokta, shukrani sana.
Haya, asante.
Ngoja sisi tukapumzike hapa.
Haya bwana, nene mkapumzike. Ongea ongea kidogo na hao, usiwakatishe tamaa. Kidogo ongea nao.